Kwa Simba. Simba hii ambayo tunaiona
Wapi hizo nne wapi?
Wapi hizo nne?
Benjamin Mkapa ama kule kwao?
Au kule?
popote pale. Lakini Ahli ana timu ya kumfunga Simba goli 4 vizuri tu kwa hichi ambacho anakifanya Simba ambacho tunakiona sisi na kwa kitu ambacho anakifanya Ahli kwa season hii pia.
Ahli ana uwezo huo bwana.
Ahli ana timu ambayo anaweza akamfunga goli 4 hata Simba na wala isishangaze yani. Kumfunga 4 Simba wala haihitaji nguvu nyingi. Kwa ajili timu haina balance na haihitaji ufundi mwingi sana kuiona timu haina balance. Job amezungumza kitu kizuri sana, na kuna saa nyingine of course unaheshimu viongozi wa hizi club, lakini hadi unajifikiria mara mbili utashi wa maamuzi ambao wanayachukua ni wa namna gani. Ni kweli ni utashi wa kifootball ama ni mambo tu ya mihemko mihemko tu?
Maamuzi kwa mfano maamuzi yapi?
Yes. Kwa mfano tunazungumza club haina balance. Kuna muda timu huelewi namba 6 katikati wa uwanja ni nani, timu ipo open.
Lakini sisi tuna wachezaji nani, nasi tuna wachezaji tumewasajili ambao
Yusuf.
Juzi hapa Yusuf.
wao ndio wanatakiwa wapambane.
Yusuf, kitu kimoja.
Kama wachezaji wameletwa na uongozi umejiridhisha kwamba hao wako vizuri, kwa nini wachezaji wasipambane?
Of course
Kwani kiongozi anacheza?
Wachezaji wanatakiwa wapambane. Lakini kiongozi, unajua club zaidi ya misimu mitatu ina shida na namba 6. Umeshasajili zaidi ya viungo watano, hamna namba 6 hata mmoja. Watu tutaanza kudoubt juu ya uelewa wako. Kwa ajili club zaidi ya misimu mitatu inahitaji namba 6 mmoja tu, na kila siku mnasajili eneo hilo hilo na hamleti namba 6. Alikuja Kanuti hapa kama mrithi wa Tadeo Lwanga. Kanuti hakuwa namba 6. Amewahi kuja Nasor Kapama, hakuwa namba 6. Amewahi kuja nani huyu ambaye yupo hivi sasa? Sio namba 6. Amewahi kuwa amekuja Sawadogo, sio namba 6. Sijui Hamisi ameonekana hafiti kwenye hilo eneo. Kwa haraka haraka nimetaja wachezaji watano wa kwenye eneo la kiungo. Club ina shida na namba 6. Katika hao wachezaji watano hamna namba 6 hata mmoja. Sasa kwa kufeli zaidi ya mara 5 haiwezi kuwa bahati mbaya. Watu wataanza kudoubt juu ya uelewa wenu wa kifootball. Kwa ajili mmekuwa mnafanya makosa mara kwa mara. Kama una uelewa mzuri, licha ya kwamba football saa nyingine ni kamari kwenye hizi sajili, lakini haiwezi kuwa madirisha matatu mpaka manne, na haiwezi kuwa una fail zaidi ya mara 5. Hicho ni kitu ambacho lazima kitakuwa kinawatia dosari viongozi.
Nasri, uelewa wa viongozi unaingiaje hapo wakati wao wana mtu ambaye anasimamia swala zima la usajili, scouting?
Hawezi kukwepa hii. Kama scouting anawafelisha mara kwa mara, lazima amwajibishe.
Unampiga panga tu.
Haiwezekani wewe ni mkuu wa taasisi fulani umemkabidhi jukumu,
Unamuondoa. Unamuondoa scouting kama anakufelisha huyo.
either Maulid kakabidhiwa jukumu ya kuongoza hili jahazi. Kila siku jahazi linayumba.
Linazama.
Mtu wa kwanza kuwajibishwa ni Maulid, kwa ajili yeye ndo kapewa madaraka ya kuongoza hili jahazi. Kwa hiyo Maulid akiwa madhubuti, jahazi litaenda kwenye mwongozo mzuri. Viongozi wa Simba hakuna namna yoyote ambayo wanaweza kujisafisha kwa hichi ambacho kinaendelea kwenye klabu yao. Haiwezekani mnafanya zaidi ya sajili za wachezaji watano mkiwa mnatafuta namba 6 na bado hamumpati, alafu mkaa mnabaki sehemu salama. Job amezungumza kitu kizuri sana. Viongozi wameondosha washambuliaji wawili katikati ya dirisha bila kujua tatizo ni nini, kama tatizo lilikuwa ni hao washambuliaji au ni timu yao kiujumla haichezi vizuri. Wamemuondosha Baleke, wamemuondosha Moses Phiri. Baleke season iliyopita alifunga magoli 10. Season hii ambayo wamemuondosha alifunga magoli 8. Toka anakuja nchi hii Baleke, hakuna mshambuliaji yoyote mwenye wastani mzuri wa kufunga magoli zaidi ya Baleke. Na hichi ni kitu ambacho nilikizungumza toka anachukua uamuzi. Matokeo yake hivi sasa kipo wapi? Hawa waliowaleta wapi wamefanya nini zaidi ambacho waliwahi kukifanya Moses na Baleke? Kwa hiyo hivi vitu ambavyo wanavifanya viongozi wa Simba, of course tutazungumzia timu yao on pitch, lakini na wao tukianza kudoubt juu ya uweledi wa maamuzi yao ambayo wanayafanya, itakuwa ni ngumu sana wao kuweza kujisafisha.
Sababu 1095 za Samia.
Sababu 1095 za Samia.